Yesu kwa Teacher Naomi. Ongezea Yesu shangwe na vigelegele. Ongezea Yesu shangwe, haleluya. Amen, amen. Na ikiwa umekaa mbali, karibia, karibia, usiache kiti kwa mbele yako. Haleluya. Karibia ili mahali uliko uwe unasikia neno bila kuwa distracted. Amen. Karibu, karibu, unene kile Bwana ameweka ndani yako. Amen.
Nashindwa kufungua. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let us celebrate our mom, the grace of God over our lives.
Amen.
Hallelujah. Na baada ya let us celebrate the King of Kings, the Lord of Lords, the I Am, I Am, he changes not. Hallelujah. Amen. Amen. Nimeokoka, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Kwa majina naitwa Naomi, Mama Tesh, Mama Mshindi, Mama Wema, Mrs. Dalmas, msichana wa Ndambuki, napenda hiyo sana. Na Yesu ni Bwana. Haleluya. Neema ya Bwana imenitosha na nashukuru Bwana kwa nafasi ya kupatikana katika uwepo wake. Bwana asifiwe. Najua nilirealize kujipata asubuhi umeamka na hujapata ajenda ya kukufanya usiende kanisa ni baraka. Inamaanisha Mungu alikusudia usikie kitu. Kwa hivyo geukia mwenzako mwambie you are blessed to be here. Mwambie it is not a coincidence. You are blessed to be here. Amen. Nimeokoka, ninampenda Yesu. I want to thank God for mom, our pastor, my pastor, for the opportunity to share the word. Thank you for being our mom. Asante kwa kuwa baraka kwetu. Yeah, wewe ni neema ya Mungu katika maisha yetu na tunashukuru kwa hilo. I love you, my family loves you, and we are proud to be called your spiritual children. Amen. Kama you are proud kuitwa mtoto wa kiroho wa nyumba hii, pigia Yesu makofi. Amen. Asubuhi ya leo, ni asubuhi saa 6 imefika, so ni mchana. Nataka kushiriki kwa kifupi. Kwa kifupi. Neno ambayo the Lord's Arrow of Victory. Mshale wa Bwana wa ushindi. Mshale wa Bwana wa ushindi. The Lord's Arrow of Victory. Geukia mwenzako mwambie, wewe ni mshale wa Bwana wa ushindi. Wewe ni mshale wa Bwana wa ushindi. Tutasoma katika Wafalme wa Pili kifungu cha 13 mstari wa 14 hadi 19. Tutasoma Wafalme wa Pili, 2 Kings 13, 14 to 19. Yeah. Soma na Kiswahili. Naona umeamua kuweka Kikamba.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Turudi hapo juu mstari wa 11 na 12.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naye Elisha akaona, akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!" Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Enda kifungu cha 6, kitabu hicho hicho kifungu cha 6 mstari wa 12 hadi 17.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema, "La, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala." Akasema, "Nendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua." Akaambiwa ya kwamba, "Tazama, yuko Dothani." Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, "Ole wetu bwana wangu, tufanyeje?" Akamjibu, "Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao." Elisha akaomba akasema, "E Bwana, nakusihi, fumbue macho yake apate kuona." Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na wali
Kifungu cha 13 sasa. Kifungu cha 13 mstari wa 14 hadi 19.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Elisha akamwambia, "Twaa uta na mishale." Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Weka mkono wako katika uta." Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, "Lifungue dirisha linaloelekea mashariki." Akalifungua. Basi Elisha akasema, "Piga." Akapiga. Akasema, "Mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza." Akasema, "Itwae mishale." Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Piga chini." Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, "Ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu."
Sema si mimi. Baba, ni asante kwa neno lako mchana wa leo. Masikio yetu yako tayari. Mfalme, nena na maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asubuhi, mchana wa leo, nimekuja kuongea na mtu ambaye anasikia ni kama anachoka. Ni kama ameombea jambo fulani na ni kama alijibiwi. Ameamini Bwana kwa kitu fulani na ni kama akiendelei vizuri kinaharibikia. Amezoea a certain status. Maana I have been here too long. Kama Mungu alikuwa anakuja angekuwa alikuja. Hii iko na echo inatoa kasauti. Bwana asifiwe. Nataka kuongea na mtu ambaye mahali umefika, mambo ambayo hayapasi kuwa kawaida yanakaa kawaida.
Mambo ambayo hupasi kuwachukulia kwa ukawaida, imebidi tu uyachukulie, maana inakaa ni kama. Kiutia mwenzako mwambie tu ni kukaa, si kweli. Bwana asifiwe. Inakaa ni kama. Now, nimesoma hizo vifungu vitatu maana ziko na vitu ningependa kuchukua kwazo. Nilipokuwa nikisikiza kuhusu kile Bwana angependa tushiriki leo, alinianzisha hapa hapa kwa Elisha. Lakini nikiendelea kusoma nikarealize kumbe kuna vitu zilitendeka hapa ambazo zilitoka nyuma. Wakati Elijah alikuwa anachukuliwa akienda mbinguni, kile kilionekana na Elisha mai makasya ma mwaki mena mbalasi, the chariots and horsemen of Israel. Bwana asifiwe. And when Elisha alipoona hicho, inamaanisha aliona uwepo wa Bwana na uwepo ukakaa ndani yake. Makasya ma mwaki mayathi na Elijah. Elisha alibaki na ya kwake, maana kile kilikujia Elijah ilikuwa uwepo wa mbingu. And there was a transaction. Aliambiwa, ukiniona nikienda, kile nimebeba utabeba zaidi ya vile nilibeba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipoona akienda, Elijah akaenda na uwepo, Elisha akakamata uwepo, akabaki nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo ndio mara ya kwanza tunaona makasya ma mwaki maiwetwa in the story of Elijah and Elisha. Mara ya pili ni wakati ambapo kiliumana kwa mfalme, akashangaa ni nani anayepeana siri za nchi yangu kwa Waisraeli. Akaambiwa kuna mmoja ambaye anajua hata siri za uvunguni wa kitanda chako. Kuna mmoja ambaye anajuanga kile kinafanyika katika sehemu zilizofichwa. He is able to fathom kile kitu chote mwanadamu amenuia ama amekusudia kufanya, na anaitwa mfalme wa wafalme. Akaambiwa mfalme, kuna mfalme mwingine anaishi Israeli, lakini kuna nabii mmoja ambaye ako na access ya bedroom yako. Hahitaji kufika, anahitaji kukaa mahali yuko. Na huyu mfalme akakasirika na akatuma jeshi kuu likadeal na huyo mtu ambaye anatoa siri za kwake. Kikosi kizima hakikutumwa kikuje kupiga Israeli, kilitumwa kikuje kubeba anayeona siri za mfalme. Kile kinanishangaza ni kwa nini mfalme hakufikiria hiyo chenye amepanga kimeonekana. Kita mundu mweko thinwe Satani. Si ametoka kuambiwa kuna mmoja Israeli anaona siri za uvunguni wa kitanda yako. Kama anaona uvungu wa kitanda yako, ni aje kile unadiskasia kwa council room? Bwana asifiwe. Ni aje kile unadiskasia ambaye mtu mmoja anaweza snitch? Si umesikia hii mambo ya two term, one term? Unasikia kuna watu wa one term wanakuanga na watu wa two term huko ndani, wanawaambia siri za two term. Bwana asifiwe. Kama Mungu wetu anajua kuingia uvunguni wa vitanda za watu, ni aje huu mfalme hakufikiria? Na mara ya pili tunapoona chariots wanaonekana wakiwa wamezingira Elisha. Kwa nini? Maana alipowaona uwepo wa Mungu uliingia ndani yake. Kwa hivyo Elijah alipopanda na zile zingine, yeye alibaki akilindwa na jeshi. Ndio maana wanakuja, everybody else is panicking. Gehazi anamwambia kimeumana, etwa kuthukiwa. Anamwambia pause, Bwana afungue macho yako uone kile ninaona. Na ninaomba leo Bwana afungue macho ya watu waone kile mbingu inaona. Bwana asifiwe.
Urealize wewe ni zaidi ya hiyo. Haleluya. Na aliposema hivyo, macho ilipofunguka, Biblia inasema kile kilionekana were chariots and horsemen. This time round on fire. Meaning kile alipokea kwa Elijah kilikuwa thabiti. Hakikuwa kimeenda. Kile ulipokea na Mungu. Masaa yangu imeisha. Kwa hivyo sitaki kuwakalisha leo, maana today is summarizing. Bwana asifiwe. Leo make sure umepata point. Maana niko na point chache tu. Hallelujah. Hallelujah. Pata tu moja. Kile ulipokea uliposema ndio Bwana, it is still legit. Ule anayeponya is still healing today. Hata kama hajakuponya. Kwa nini? Maana ukifungua macho ya roho utaona the chariots of healing surrounding you. Ndio maana hiyo ugonjwa haiwezi kufinya kupita kiasi. Bwana asifiwe. Ndio maana hiyo hitaji haiwezi kukusukuma kupita kiasi. Kwa nini? The chariots. Kuna jeshi. Ndonoka iya mundu, kuna jeshi. Haijalishi umesukumwa na nini, kuna jeshi. Haijalishi unashindwa ufanye nini, kuna jeshi linalokuzunguka. Bwana asifiwe. Na tukikuja hapa sasa, Elijah, Biblia inasema Elisha alikuwa amefikia, alikuwa ameshikwa na ugonjwa ambao ulikuwa umuue. Geukia mtu mwambie, nothing catches God by surprise. God knew very well, but a transaction had to take place. My God. Ndio maana anasema, ukiangalia verse 14, mfalme anapomfika, ni verse 13 ama ni 14? Mfalme anapofika kwake, verse 14, ana address Elisha as the chariot and horseman of Israel. What is that? He is acknowledging the presence of God in a man. When Joash came to see this man, he knew that aliyekuja, verse chapter 13, Ngumbao, verse 14, alijua, I have come to a carrier of the presence of God. Hakuwa anakuja kuitisha msaada, alikuwa anakuja kumuona. Maana tunaambiwa alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake. Kwa hivyo hakuwa ameendea usaidizi. Hakuwa anaenda kuambia Yoashi nini, Elisha, tumekuwa attacked. He went to see a man of God who was sick. But when he reaches that place, he realizes aliye niliyesimama mbele yake, he's the carrier of the presence of God. The chariots. He might be sick, but he carries something that I need. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendo, ulipookoka, ulipokea uwepo. Ulipokea uwepo wa Bwana. Anayeishi ndani yako si mwanadamu, ni mfalme wa wafalme, Mungu muweza yote, asiyeshindwa na chochote. He may delay, but he can never disappoint. He may tarry, but this thing is not to your defeat. It is for the glory of God. Bwana asifiwe. Ndio maana Elisha angekufa kabla hajapokeza kile kilicho ndani yake. Shida ni moja, aliyekuja kupokea hakutaka kupokea kama vile Elisha alipokea. Bwana asifiwe. Hakutaka kupokea vile Elisha alipokea kutoka kwa Elijah. But he recognized the presence of God.
He knew the man I'm standing before, he carries God in his eternity. But let me tell you, Joash was an evil man. Biblia inasema he did evil. He followed the path of his forefathers. He was not a religious man. What he was, he was a believer and a worshiper of God who worshipped God not in truth and spirit. Uliza mwenzako, are you a believer and a worship God or worshiper of God? Muulize, are you a believer and a worshiper of God? Then endeleza, do you worship him in truth and spirit? Maana watu wengi we acknowledge the presence of God and his capacity, but when it comes to worshiping, kuna shida. Geukia mwenzako mwambie, wewe si Joash, usijaribu hiyo. Because the danger of that is you can sense the spirit, acknowledge his presence, but not operate in his grace. Unaweza jua nimesimama, niko mbele za uwepo wa Bwana na huyu Mungu anaweza, lakini ushindwe kwenda hapo zaidi na kindu kivo umbe yange. Kitu iko katika kubeba Mungu na kumwabudu kama vile anapaswa kuabudiwa. Geukia mwenzako mwambie kama vile anapaswa. Kama vile anapaswa. Kwa hivyo alipofika akatumia the same words, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Acknowledgement of the presence of God. That means when you walk, you carry chariots and horsemen around you. You carry God inside, outside, around you, within you, in your mbele yako, nyuma yako, you are guarded because you carry God. Chariots like this hawatokeangi popote. They only appear where God is. Ukisikia kuna presidential motorcade, jua rais yako mahali. Geukia mtu mwambie, you carry the heavenly motorcade now. Hallelujah. Maana nikiongea labda juu ya farasi, we are not used to this, we may not relate, but we are used to presidential motorcade. Ukiona hizo, kuna zile gari ukiona tu unajua, aha, nani anapita hapa, ni president wa nchi gani? Why? Because power has come. Now ulipopokea Mungu, you carried the presidential motorcade. The spiritual armor of heaven came down because of you. Kwa hivyo mimi na wewe, we are not normal men. You are not a normal woman. You are not a normal man. Wewe si kijana tu. Wewe si mtoto tu. You are a carrier of the presence of God. Lakini saa zingine tunabeba uwepo, lakini bado mambo yanatufinya. Bwana asifiwe. Saa zingine tunabeba Mungu, lakini bado mambo yanatusukuma. You would have asked, why would God start by saying ugonjwa wake uliomuua? Yet we say he is a healer. Bwana asifiwe. Kuna mambo unaweza kuwa nayo ya kusukume ukiwa bado na uwepo. Geukia mwenzako mwambie, ukiona dada amesukumwa usidhani uwepo ulienda. Ukiona ndugu amesukumwa, ukiona mtoto, ukiona kijana kuna jambo limemsonga, usidhani uwepo ulienda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kile kitakusaidia si kuelewa kuwa kuna nini ndani yako, ni ku make sure kile uko nacho hakipotei. Ni ku make sure kile umebeba kutoka kwa Bwana hakipotei. Geukia mtu mwambie, usipoteze kile umepokea kutoka kwa Bwana. God is so faithful. I remember one time, one of my aunties was born again, very born again. She could speak in tongues. Na akaacha Mungu. Na akaenda kabisa, akaenda kabisa. I don't want to mention the church she attends now. But trust you me, nikimpatia hii microphone, She will speak in tongues you have never heard. And then I was asking, how come? God, are you not faithful? And sometimes tunasema, wanajifanya. But then I was learning what happened. She lost the impact of God within her, yet she's still carrying the presence. Geukia mtu mwambie, ukibeba uwepo, make sure ndani yako iko kazi. Maana isipokuwa na kazi ndani yako, you become, sasa hii imeanza kukuja na iko inapaswa kukuja. You become the death inside a pot. Kifo ndani ya nyungu. Sitaki kwenda hapo. You become a woman of God, a man of God, carrying God, but dead inside. Anybody who comes for safety in you, they receive death instead of life. Yet you are a carrier of God. I want us to become Elishas of our times. Hata kama tumesukumwa na nini, when you rise to speak, you speak from the throne. You speak like a woman of God. You speak like a man of God. You speak like a daughter of the King of Kings. Unaongea kama kijana aliyejaa Mungu, lakini wakikuangalia umesongwa na mambo. Bwana asifiwe. So when he came to Elisha, Elisha looked at him and he realized, wokombe we are tei, but I wish you'd know there is a transaction about to take place. Because what you have seen can move to you if only you can be keen to sense it. And that's why he tells him, draw an arrow. Bwana asifiwe. He tells him, take a bow and arrows. Verse 15. Anamwambia chukua. He tells him to take a bow and an arrow. Na anafungua dirisha. And then anamwambia, shoot that arrow. He was so obedient. He took the bow, he took the arrow. Na akautoa mshale, naye akatoa uta na mishale. Akaobey. Verse 16. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu ya uta. Elisha akaweka mikono yake juu ya mkono wa mfalme. Now this is what was happening. Initially the king alichukua the bow on his own. But wakati Elisha alichukua kwa mikono yake, he was transferring grace. Ndio maana alipotupa mshale wa Bwana akamwambia, the arrow of God of victory. Bwana asifiwe. When he touched him, he was transferring the grace to him. The problem is the king was not sensitive to pick. Bwana asifiwe. Na ulipookoka, kile Bwana alikufanya, alikufanya mshale wake wa ushindi. Because God cannot operate on earth without using human beings. He is not a witch doctor, he is a miracle worker. He uses weaklings to perform great matters so that the great can be ashamed. Kwa hivyo ulipookoka, ulifanyika uta wa Bwana wa ushindi. Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie wewe ni uta wa Bwana wa ushindi. You are the arrow of God's victory. Bwana asifiwe. Wow, a clap for the media team. Amen. Wow, thank you for that. Ambao nyabisi Yesu na mbota banyakana. Amen. Let us celebrate the media team again.
Amen, amen, amen. So verse 16 akamwambia, weka mkono wako katika uta, naye akaweka. Elisha akaweka mkono wake juu ya mkono wa mfalme. Verse 17 akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema, piga, akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. That was what he received. The grace to conquer all his enemies. Ulipookoka, Bwana alikuashua victory ya chochote kitakayokuja katika maisha yako. Hiyo kitu unasikia imekusukuma kwa kona, unashangaa nitokee huku ama huku, unashangaa niingie ndani ama nifanye nini. Hiyo kitu umeombea inakaa mbingu haisikii. Ulipookoka uliambiwa mshale wa kushinda Shamu yako, mshale wa kushinda Shamu yako. Mungu akakwambia utawapiga Washami ukawamalize. I have come to reassure you this morning. Ulipookoka Bwana alikupatia uweza wa kushinda yote yatakayokuja kwa maisha yako. Haijalishi yanakusukuma vipi. Inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni hali fulani, inaweza kuwa ni mahali umeolewa. Nimekuja kukuambia borake jeshi la mbingu liko na wewe, ushindi it is guaranteed. Hatubahatishi ushindi, tunajua ushindi huko, maana Kalvari Yesu alisema imekwisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi ni nini shetani analeta, inaweza kaa ni kama inashinda, lakini kaa ukikumbuka wewe ni mshale wa Bwana wa ushindi. Hicho ndicho Joashi alichopokezwa. Geukia mtu mwambie, Roho Mtakatifu ndani yako anakupokeza ushindi. Haleluya, haleluya. Anakupokeza ushindi, maana wewe ni mshale wa Bwana wa ushindi. Nao shida inaingililia hapo chini sasa, maana Mungu tayari ako ndani yako. Ushindi, it is guaranteed, hatutafuti. The assurance of the victory of God in our lives is guaranteed. Wapendwa, kutumikia Mungu si bure, it is true. Hata kama umetumika na bado hajajibu, that statement remains to be true. Kutumikia Mungu si bure. Mungu anaponya, hiyo ni ukweli. Mungu anatunza ndoa, hiyo ni ukweli. Mungu anaokoa, hiyo ni ukweli, hata kama bado hajaokoa. Maana hiyo ndio mshale tuliopokezwa. Kwa nini? Maana the chariots and horsemen of Israel are in us, around us, within us. In other words, the presence of God. Sasa akamwambia, maana nimekupokeza. Sasa na nataka verse 18, akamwambia itoe mishale. Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Akaambiwa piga chini. No kokwia hii. Provided the quiver is full. Now bring ile photo. That photo is now, it makes sense. Provided, I hope iko na mishale. Provided the quiver is full. Provided there is something in the quiver, do not stop. Provided there is something in your quiver, do not stop. Borake kuna neno katika inaitwaje? Uta wako, usiache kupiga mishale. Provided Mungu bado yuko hai na kuna neno ameweka ndani yako, usiache kupiga mshale. Huyu mfalme aliharibu alipopiga mshale mara tatu, yet amepokezwa ushindi.
Mwendwa, wianangwa nundu wa kunoa, wianangwa nundu wa kunoa, nundu wa kwasya nini voyete muno, nundu wa kwasya nini tatite muno, nokokwe ati usiache, provided there is something in your quiver, continue throwing the arrows, continue throwing the arrows, because you are the arrow of the Lord's victory. Hii kitu ilikasirisha Elisha, akamuuliza, unaweza pigaje mishale mitatu na uache na mishale haijaisha? Mwendwa na okokulia utona ekoboyobosywa tauta nesauka na maandiko no maitie kwa mapigo ya Yesu tulipona. Kwa nini unaacha? Neema ulipokea, kile umebeba ni cha kiungu. Kwa nini unachoka kuombea hilo jambo? Kwa nini unachoka kufanya hilo jambo? Kwa nini unachoka kumtumikia Mungu? Nimekuja kukuambia usikuwe kama Joashi. Endelea kupiga mshale, endelea kupiga mshale. Mungu wa Israeli bado anakuja. Bwana asifiwe. To draw an arrow si rahisi. Unatoa hapa, unaleta hapa, unavuta, unaachilia. Ya kwanza inaenda, unasema ai, wacha nijaribu tena. Unajaribu tena, unaona iendelei, unasema wacha, unasikia mkono inaanza kuchoka. Mwendo onakuoko kwa noa, onakuwa noa na ukumane, mishale ikakukaribia yenyewe. Kile kiko, usiache kupiga mshale. Maana alipoacha aliambiwa mara tatu ndio ushindi wako, na kutoka hapo your failure begins. My God. Kwa nini? Maana alichoka. Alichoka. Alikuwa amebakisha na shuku mishale tatu. Maana alimwambia ungepiga tano ama sita. Ungepiga tano uvuke neema ya grace. Uingie sita mahali mwanadamu ana operate. Ai. Saa ingine wa moyo ndo gospel. Yaani ungepiga mara tano uingie kwa neema, upige mara ya sita uingie kwa mahali mtu anafanyanga kazi ukiwa umejaa neema. Lakini shida ni moja tu, alipiga ya kwanza, ya pili na ya tatu na akaacha. Na akamwangalia. Mpendwa, nimekuja kukwambia endelea kupiga mshale. Eko kola, endelea kupiga mshale. Najua ni kweli mambo ni ngumu. Najua ni kweli hiyo jambo umeiombea miaka 10, lakini endelea kupiga mshale. Provided unafungua maandiko, unapata bado inaongea kuhusu hiyo jambo, endelea kupiga mshale. Nakumbuka one of my closest friends alikaa katika usichana akafikisha miaka 29. Hakuna ndugu anakaa potential. Na wale wote wanakuja wanakuwa kigeugeu. Bwana asifiwe. Akakaa. She was encouraging me, akiniambia alikuwa anafungua maandiko. Anaambia Mungu, ile siku nitapata hii maandiko ya Genesis yote umetoa, ndio nitaacha kuombea mzee. Anaingia ndani anaambia Bwana, ninataka mume. Anaombea, anaombea, watoto waliozaliwa nyuma yake wanaolewa. Anang'ara vizuri, anaenda kwa harusi zao. Anakuja kwa maandiko, anamwambia Bwana, ile siku nitapata au kutengenezea Adamu mke, ndio nitaacha kuomba. Akifungua maandiko, akipata hiyo maandiko iko, anarudi tena kwa maombi. Kwa nini? Maana hakuna kuacha kupiga mshale. Kwa nini? Maana mshale wa Bwana wa ushindi ni wewe. Kwa hivyo utaacha kupiga mshale, Bwana anguke ikue vipi? Na kwa hivyo Satani utubingie saa ni waboyie muno. Hii jambo umejaribu mara mingi. I have come to tell somebody you can try it again. You can try it again. Unaweza jaribu tena.
Usiachie hapo, haijalishi umepiga mishale ngapi. Provided the quiver is full, and our quiver is the word of God. Provided hii neno bado liko na linaongelelea hali yako, usiwache kupiga mshale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiache kupiga mshale wako. Haleluya. Tusome maandiko tumalize. Isaiah 49. Isaiah 49. Provided there is something in your quiver, continue throwing the arrow. Continue, usiache. Haijalishi hiyo jambo inakaa ngumu aje, endelea kupiga mshale ukiwa na Bwana. Maana provided there are horses of chariots around you, uwepo wa Bwana uko ndani yako na ni yeye anafanya vitu zote. Kwa hivyo endelea kupiga mshale wako. Haleluya. Nisikilizeni enyi visiwa, tengeni masikio yenyu enyi makabila ya watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni. I've come to tell you who you are. Kwa nini utaendelea kupiga mshale wako hata wakati mambo yanakaa hayafanyi kazi? Maana Bwana alikuita kutoka tumboni. You were not an accident. Hata kama ilikuwa makosa, kwa kalenda ya mbingu you were not accident. Inaweza kuwa aliyekuzaa alikwambia you are a mistake, but I've come to give you a new statement. Ulikuwa kwa mpango wa mbingu. Mistake ilikuwa kwa mwenye alipata mistake, lakini you are not a mistake. God knew you kutoka tumboni. Toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Geukia mtu mwambie Bwana ananijua. Bwana asifiwe. Na verse 2 anasema, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Kinywa chako ni upanga mkali. Ai. Kanywa waku ni upanga mui. Kanywa waku ni upanga mui. Kinywa chako ni upanga mkali. Bwana asifiwe. Ndio maana upasi kuacha. Upasi kuacha. Kinywa chako ni upanga mkali, na ujue ni upanga. Wana wa Israeli walizunguka Jeriko na sauti ya vinywa vyao ikaleta kuta chini. Kwa nini? Maana kinywa cha mteule si maneno anaongea tu. Wakati unasema ninakataa katika jina la Yesu, they are not mere words, that is a sword. Ni upanga mkali. Ai, nimependa hiyo. Hii Kiswahili ni tamu. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, yaani mshale ambao uko sharpened vizuri. I am a sharpened arrow. Hallelujah. Geukia mtu mwambie I am a sharpened arrow, don't mess up with me. Angalia hiyo hali ambayo imekusukuma. Iambie I'm a sharpened arrow and in the hands of my Father you cannot mess up with me. Bwana asifiwe. Katika pondo lake amenificha. Unajua ukificha kitu inamaanisha in case hiyo pondo ikuwe attacked, kile kiko ndani kimefichwa. Hata kikipata maumivu, impact haitakuwa kama vile ingekuwa. Geukia mwenzako mwambie shetani hajashinda maana umefichwa. Hajashinda bado maana umefichwa. Provided unaona dalili za mbingu inamaanisha bado umefichwa. Bwana asifiwe. Na anaongea kama mwanadamu hapo next sasa. Akaniambia, wewe umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Bwana lazima atukuzwe katika wewe. Unaona hiyo hali imekusonga hivyo, lazima Bwana atukuzwe. Hiyo situation imekaa ngumu, lazima Bwana atukuzwe. Maana anasema Israeli ambaye katika wewe nitatukuzwa.
Kwa nini? Nimekuficha. Wewe ni mshale wa Bwana na amekuficha. Haleluya. Na verse 4 anasema, lakini nikasema, na hapa ndio watu wengi tunakwama, nimejitaabisha bure, nimeshinda kuombea hii kitu miaka ngapi, hata ionekani. Nimeshinda kuamini Mungu kwa ajili ya hii. Hii ugonjwa nimeiombea miaka ngapi? Hawa watu wamenisumbua miaka ngapi? Jirani uno atinda akilete mubaka wako kila mwaka. Na nona mutabia ndewanthi. Bwana asifiwe. Unasema nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Maana ukiangalia ile miaka umeomba na sasa unashangaa faida iko wapi? Geukia mwenzako mwambie, hata kama huyo ni mimi leo ninabadilika. Bwana asifiwe. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana. Geukia mwenzako mwambie, hata kama nimesukumwa aje, hukumu yangu iko na Bwana. Na thawabu yangu ina Mungu wangu. Nimekuja kukuambia thawabu yako bado iko na Mungu. God still carries your reward. Haijalishi umeombea miaka ngapi, God is still carrying your reward. God is still coming. Verse 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Geukia mtu mguze kidogo, mwambie, najua umezoea kuita watu wengine watumishi, lakini maandiko hapa inasema wewe uwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena. Ili nimletee Yakobo tena, na Israeli wakusanyike mbele zake tena, ili nirudishe Yakobo mahali pake tena, ili Israeli ikusanyike. Now this is what it means. What is the other name of Jacob? Good. Yakobo alikuwa ametoka kwa nyumba ya baba yake, kwa maana alipita na baraka za wenyewe, which was divinely. Maana ndugu yake alikuwa amesha hand over. Bwana asifiwe. Ndugu yake alikuwa amesha hand over. Now maandiko inasema ili Bwana arudishe Yakobo tena mahali pake pa wana. The blessing of Abraham, Isaac, Jacob. Now Yakobo haezi pokea baraka ya baba yake kama hayuko kwa baba yake. Kwa hivyo lazima Yakobo arejeshwe mahali pake. Shida yako ni kuacha mapema. Lazima Yakobo arejeshwe mahali pake ili Israeli akusanyike. Nondo Israeli ndio ambao kusanyika kwa Laban. Israeli hawezi kusanyikia kwa wenyewe. Lazima arudi mala kitina chake ki. Na noko ati Bwana hawezi fanya ukiwa mbali. Lazima urudi uendelee kupiga mshale, ili upige mshale wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ushindi ufike. Kwa hivyo wacha kuacha wakati Yakobo hajarudi. Wacha kuacha kabla Israeli hajakusanyika. Mpendwa, tegea hadi Yakobo na Israeli wakusanyike tena. Kwa nini? Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana. Kuna mtu ananiuliza kwa nini? Maana umepata heshima. My friend, in the eyes of God, when you appear, everything stands still. Ay, my God. Kule ofisini ukiona mkubwa akiingia kwa ofisi yako, unasimamanga because he's an authority. Now Biblia inasema macho ya Bwana, maana heshima mbele ya macho ya Bwana inamaanisha ya kwamba God has respected you. When you show up, everything stands still for your sake. Shida ni kuacha kupiga mshale. Geukia mwenzako mwambie rudi kupiga mshale. Rudi kupiga mshale. Maana Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Verse 6. Naam, asema hivi, ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuyainua makabila ya Yakobo. Now God has shifted this thing. Initially your assignment ilikuwa kuleta Yakobo na Israeli. Lakini mbele ya macho ya Mungu anaangalia anasema, Kukusanya Yakobo na Israeli ni jambo ndogo sana. Your assignment is bigger than that problem. Kile Bwana amekuitia ni kikuu kushinda hiyo jambo. Unaona hiyo jambo uko ndani yake yenye nimekuambia ndio Bwana amekukuitia kuikusanyisha. Na katika macho ya Bwana anasema that is a small errand. There is something greater. Ako ni kakitu kadogo, kile ninakusudia ni kuu. I have delayed that answer so that I can make your statement to nations. Soma hapo chini anawaambiaje? Na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Kile kinakusukuma, endelea kupiga mshale. Maana ushindi wa hicho kitu si kwa ajili ya hicho kitu, ni kwa ajili ya mataifa. God is calling you to become a light to nations. Lakini lazima usukumane na hicho chenye kinakusukuma hadi umake sure ushindi wa Bwana umeonekana. Maana huo ushindi utaleta kitu kingine. Bwana asifiwe. Mungu ndio anasema hivi. Na anasema hivi, ni neno ndogo. Ako ka ugonjwa ni kadogo sana. Hapa katikati ya wiki nilikuja lunch hour, mama alihubiri neno moja. Akatuambia point moja, kuna dada ambaye alikuwa anaombea mume wake kwa miaka aokoke. Na akaokoka after 28 years, ma'am. Akaokoka after 28 years. By the time the husband alikuwa ameokoka, the woman had become an international intercessor, writing books about prayer. Aish. Shida yako ni kuona hako kashida, kutokuona kile Mungu anakufanya. Inaweza kuwa inakaa delay, lakini the more unaendelea kusukuma, hivyo ndivyo Bwana anaendelea kuumba kitu kinachoongelelea mataifa. Wacha kashida kako kadogo. Yaani kila ngai wende eka nicho kinene. Wacha kuacha kupiga mshale. Neema iko, lakini endelea kupiga mshale hadi ukue wa kimataifa. Bwana asifiwe. Imagine 28 years ukiombea mtu aokoke. Na ni kama hiyo ilinipea encouragement. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikikua, my dad alikuwa champe hapa, alikuwa fiti sana. Na akijaribu kupiga mbili tatu anakuja akiwa sawa, mtajua amefika Ndambuki. Na ana announce kuone kwakwa. Na tukaanza kumuombea aache pombe. Aache pombe. Na dadi akakataa kuacha pombe. Lakini Christmas moja Mungu akatupatia sign. Kumbe dadi amenunua pombe akaweka kwa nyumba. Akaenda hospitali. Daktari akamwambia for the next 1 month do not come near beer. So ikabidi azipeane. Tukatoa ushuhuda. Dadi amepeana pombe. And we were very excited. Then he went back to drinking. And we continued praying. Hallelujah. Hii akiona atanichapa lakini ni sawa tu. Ndambuki nakupenda. Tukaendelea kuomba. 2022 hivi, 2021. Dadi akaenda akagonjeka, akaenda hospitali, akaambiwa kuanzia leo mzee, achana na pombe. Akaachana nayo. After some few months akarudi tena. Hai, nikashangaa Mungu, kwani hii maombi tunaomba inaendanga mbele up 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 up. Ya mwisho akakuja one time akaniita akaniambia, Naomi, nataka unipeleke hospitali, sisikii vizuri. Tukaenda. Tulipotoka hapo akaniambia kuanzia leo sitawahi kunywa pombe tena. Nikamwambia no, bailiu. Nikamwambia lakini nitafanyanga checks and balances. It has been 2 years. It has been 2 years. Akunywi pombe, ile imebaki ni wokovu na inakuja. What was God teaching us? Hata akikaa ni kama anarudi nyuma, bado tuendelee kuamini. Hallelujah. Bado endelea kuamini. Nimekuja kuambia mtu leo, message tu ni moja. Piga mshale hadi mfuko wako uishe. Na mfuko wetu wapendwa ni hii. Mfuko wetu ni hii neno. Provided there is a word concerning your situation, don't stop praying. Concerning this situation, usiache kuomba. Abraham waited, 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 yet his wife was barren. Ah, my God. Yaani bibi yake hajaijua mimba inabebangwa aje. Abrahamu wakingoja, Sara akingoja kuona Mungu mpaka akafikisha 99 years.
Na Mungu akafika. Nimekuja kukuambia hiyo jambo unasikia inakusukuma, rudi kwa Mungu. Haleluya. Rudi kwa Mungu, endelea kupiga mshale hadi mshale wa ushindi uonekane. Hiyo jambo imekulemea, huyo mume amekataa kuokoka, endelea kumuombea. Piga mshale, borake neno linasema he convicts the world of sin and to salvation. Endelea kuamini Bwana mpaka hiyo jambo itokee. Shida ni moja, tunaacha kupiga mishale mapema. Na neno limetuambia Bwana anatuitia jambo kuu. My friend, your situation, God is modeling it to become a statement to nations. Shida yako ni kuacha tu kuionea hapa karibu, kuionea hapa tu, kuona tu kashida haka kangu. Ukijua Bwana anatengeneza uwe neno la ulimwengu, ungebadilisha nia. Kwa hivyo leo hii nataka watu wasimame na waamue, nitapiga mshale mpaka my quiver iishe, mpaka mfuko wangu uishe, hadi ni make sure hakuna neno lingine la kufanya. Hadi ni make sure hakuna neno lingine la kufanya. Nitaendelea kupiga mshale. Bwana asifiwe. I finish with this testimony. Nimekumbuka niliona over the week. I was listening to the wife of Mark Kariuki, Bishop. Is a bishop now, Bishop Mark Kariuki wa Deliverance. And that lady gave a testimony that moved my heart. Imagine 40 years ukingoja mzee. Inamaanisha, and I loved kile alisema, hakuna baby, hakuna bridal shower hakukosa kwenda. Ati sababu ni katoto kamezaliwa juzi. Akisikia kuna katoto kalizaliwa juzi akiona. Na alikuwa anajua watu wote wa kanisani, maana alikuwa usher. Alisema in that interview, she used to go to celebrate them. And that woman was faithful in God. Those are generals in our age. People we have seen God use for the glory. Imagine from a mere church usher to the woman who has to be ushered. Hata akikuja kwa kanisa yetu tutaanza kujipanga vile tutamreceive. Why? And she was just an usher standing at the door. Wengine wanamwangalia vibaya. Anakwambia dada songa hivi. Unajua vile tunaangalianga usher. Niko sawa hapa. Anakwambia tafadhali, unamwangalia na macho mbaya. Alafu tunaenda kusema huyu usher anakuanga na kiherehere. Ana vile anashinda akituambia tusonge hivi. Imagine today that woman she has become a testament of God in her generation. She can speak to women about that. What she didn't know, when she was waiting, in her waiting period, when no man was coming, God was preparing her to speak to nations. My God, your situation is being prepared to address nations. Shida yako ni kuacha kutupa mshale. Hakuacha, alisema alienda bridal shower zote. Zote. Bora anakujua na unakuanga kanisani, alikuwa anaenda. Ni kwa nini? Maana alijua nguvu ya kupiga mshale. Alijua wakati wangu unakuja. I think alikuwa amesoma hii maandiko. Maana alijua ya kwamba kumbe kutokuwa na mzee saa hii is not a big deal. I'm about to become the wife of the only bishop. My God. My God. I'm about to receive a new status. Hata kama nimechelewa kwa miaka, but I'm allowed to receive. I'm waiting. I'm waiting. Today she's a statement. Shida yako ni kuacha kupiga mshale mapema. Geukia mwenzako mwambie nitapiga mshale na sitawacha. Haijalishi hiyo jambo hata ikiendelea kuwa mbaya zaidi, nitaendelea kupiga mshale. Maana na imagine 20 years hauna mzee, 30, 35 na bado unaomba. 36 mpendwa, na bado unaamini. Karibu uulize nitaamini nini? And when God came in less than 2 months she was a wife. Aliolewa, aliproposiwa and within 58 days. Maana alikuwa kwa acha hii generation yetu inasema I have to know you for 2 years, 3 years. Ni kuwei, unawei nini? Kuna vitu Mungu akikuja anakukalisha mahali unakuwa nuru ya ulimwengu. Haleluya. Esther, hata iwe Yesu. Hakuna maana ya kuharibu miaka 2 ukiweigh. What are you weighing? There is one within 58 days she was a wife. And today she's happily married. Ama hamuonangi kwa social media. Hallelujah. Kwa hivyo I am here to tell somebody your situation is too small. God is calling you for a higher calling. Let us be on standing. Na tuambie Bwana, sitaacha kutupa mshale wangu. Haijalishi hii jambo nimeiombea siku ngapi, sitawacha kutupa mshale wangu.
Sitawacha kutupa mshale wangu. Bwana asifiwe. Ambia Bwana, sitawacha kutupa mshale. Concerning this situation, sitaacha maombi, sitaacha kumwamini Bwana. Haijalishi imekaa siku ngapi. Inaweza kuwa ni ugonjwa, haijalishi umekaa siku ngapi. Inaweza kuwa ni condition, haijalishi imehappen mara ngapi. As long as the quiver is full, there is room again, because you are the arrow of God of victory. Borake mishale iko, unaweza endelea kutupa mpendwa. Mwambie Bwana, sitawacha kutupa mshale wangu, sitawacha kutupa mshale wangu, maana leo nimetambua that the chariots and the horsemen of Israel are surrounding me. I have known your presence is with me. I have known I'm not just a mere man. I have known I'm just a mere woman. I'm not just a mere young person. I am a carrier of the presence of God. And my God, I understand. I am your arrow in your hand. I am your arrow, my God. Mimi ni mshale wa Bwana wa ushindi. I am the arrow of God's victory. Mimi ni mshale wa Bwana wa ushindi. Bwana, ninaamua sitawacha kupiga mishale. Baraka kuna neno kwa hali yangu, sitawacha kupiga mshale. Baraka kuna neno kwa ndoa yangu, sitawacha kupiga mshale. Baraka kuna neno kwa afya yangu, sitawacha kupiga mshale. Baraka kuna neno kwa ajili ya watoto wangu, sitawacha kupiga mshale, sitawacha kupiga mshale. Nitapiga mshale wa maombi, nitapiga mshale wa imani, sitaachia, nitapiga mshale hadi Bwana ajidhihirishe. Maana Isaya ya 49 imenijulisha ya kwamba kazi yangu si kukusanya Yakobo, kazi yangu si kuleta Israeli tu. Mimi nimeitiwa mataifa, mimi nimeitiwa vizazi, mimi nimeitiwa vizazi. Kwa hivyo Bwana, sitawacha kupiga mshale, sitawacha kupiga mshale. Nitapiga mshale hadi wa ushindi, nitapiga mshale hadi wa ushindi. Mimi si kama Joashi ambaye alipiga mishale tatu. Hapana, nitaendelea kupiga mshale hadi niingie kwa neema, hadi niingie kwa neema. Nitapiga mshale. Shadadada zakata ya raba lepesinarabazalaraba. Tunaweza amini Bwana tena, tunaweza amini Bwana tena. Hiyo hali imekusukuma, unaweza amini Bwana tena, maana hiyo hali Bwana anaitumia kwa mataifa, Bwana anaifanya ushuhuda kwa mataifa, Bwana anaifanya ushuhuda kwa mataifa. Mpendwa, huwezi acha, mpendwa, huwezi acha.
Provided the quiver is full. Endelea kupiga mshale, maana mshale wa ushindi unakuja, maana mshale wa ushindi unakuja, na wewe mwenyewe ni mshale wa Bwana, wewe ni mwenyewe ni mshale wa Bwana. Amekuchonga vizuri na akakuweka katika mfuko ili kile kinakusukuma kisikuumize. Kinaweza kusukuma lakini hakina ruhusa ya kukuumiza. Kinaweza kusonga lakini hakina ruhusa ya kukumaliza. Kinaweza kusonga lakini hakina ruhusa, maana uko ndani ya mfuko wa Bwana, uko ndani ya mfuko wa Bwana. Endelea kupiga, maana wewe ni mshale wa Bwana wa imani, mshale wa ushindi. Zadadabazikatayaraba lepesitalabazandiriba, mshale wa ushindi wa Bwana. Reketeteleleleleba rimamandereba leketerererebasia rikatayaralabazande ribababashantelebazia. Endelea kupiga mshale. Maana mataifa yanangoja. Bwana anaomba kitu cha mataifa. Bwana anaomba kitu cha mataifa. Hiyo kitu imekusukuma kwa kona, haujui utokee pande gani. Ushindi wa Bwana unakuja, ushindi wa Bwana unakuja. Maana hiyo jambo ni ya kuleta utukufu wa Bwana, si kwa Yakobo tu, si kwa Israeli tu, bali kwa mataifa. Lord, more grace, more grace, Lord. Neema ya kutupa mishale, neema ya imani Bwana, neema ya maombi Bwana, neema ishukie wapendwa, neema ishukie wapendwa, neema ya imani ishukie wapendwa, neema ya maombi ishukie wapendwa, neema. Rakata ya rabasia. Kwa dakika tu chache nataka kuomba na mtu ambaye anasikia neema imepungua. Unasikia ni hii kitu vile imenisukuma, sijui niombe hivi tena, sijui nifanye nini. Ni ukweli unasema niendelee kutupa mshale, lakini sijui nifanye nini. Ninataka kuitisha neema, neema ya kwenda zaidi ya tatu. Kama uko hapo na unasema hii vile imenisonga, nahitaji neema ya kuendelea, kimbia hapa mbele na ukuje kwa aliye hai. Hii madhabahu inanena na inabadilisha hali. Kama uko katikati yao wanasema kuna jambo imenisukuma, ninahitaji neema. Hii jambo imenifika mwisho, hii jambo nimejaribu, sijui nifanye tena nini. Kimbia hapa mbele, mwambie Bwana, ninahitaji neema. Kimbia mbele, mwambie Bwana, ninahitaji neema ya imani, ninahitaji neema ya maombi, ninahitaji neema ya kungoja, ninahitaji neema ya kupiga mishale. Woo! JCC Rakata ya labazane MOW Kilima, neema ya kutupa mishale, neema ya kutupa mishale, neema ya kutupa mishale, neema ya maombi, neema rakata ya labazane zipatalabazeketereba lekeshindarabazataya shelelelelebazikatayaba.
Lekesinararabasie. Likotayarabasia. Lebezenderabatika. Sheketelelelelelebasiane. Zipatayarabazakatayaba. Neema Bwana. Neema Bwana. Neema Bwana. Ripasitayaba.
Remaseterebere baba, rokosoterebere baba, ramaseterebere baba, remakandarabarabaziterea. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mungu mkuu, hakuna kama wewe mtakatifu. Reba zeterebere baba, reba zeterebe kandarabaraba. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, sitachoka, sitatupa mara tatu, nitatupa mara nyingi, sitaomba tu nikilegea, nitaomba kwa imani, sitahesabu miaka, sitahesabu miezi, nitakuinua kabisa. Rebakanda rabazetelea, nitapigana kwa imani. Rabakanda rabazetelea. Inua mikono yako, ambia Bwana, sitoki, sitoki kukuita, sitoki kuliita jina lako, siangalie yale yanayonisonga, ninakuangalia wewe. You are making me light to the nations. You are making me salvation. Rabakanda rabazetelea. Oh, Rabakanda, Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala. Wana wa Sayuni kuja mbele kupokea neema. Hiyo neema itushukie, hiyo neema itufikie. Rebasata, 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 rebasata. Rebasata, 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 rebasata. Rebasata, rebasetelea. Katika jina la Yesu tumeomba na tumepokea. Amen. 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 Bwana awabariki. Haleluya. Wote wanaorudi shule, nataka mkuje hapa mbele. Wote mnaorudi shule from midterm, tafadhali kujeni.
Na rehema tele, umejawa na neema,
Kujeni. Wote mnaorudi shule tafadhali, secondary, primary, college.
umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema na rehema tele,
Rabakanda rabazita. Inueni mikono yenu mbele za Bwana na uambie Bwana, wewe umenifanya mwangaza, umenifanya mwangaza kwa hiyo shule, na sitakuwa giza, nitakuwa mwangaza.
umejawa neema
Sitashikania na ulimwengu, nitashikania na wewe. Jiombee, wewe ni mshale wa Bwana. Rabakanda rabazeteria, na utaacha kutupa hiyo mshale.
tele,
Kuna wanafunzi wataokoka kupitia kwako, kuna walimu wataona nuru ndani ya maisha yako na wamwogope Bwana.
umejawa na
Hata wale wanaokubeba, wawe ni matatu, wawe ni mota, watajua wewe ni mtoto wa Bwana. Ambia Bwana, mimi Nitakuwa mshale wako ndani ya shule, nitakuwa mshale wako ndani ya familia yetu.
Na neema.
Rebakanda rabazetelea Baba, katika jina la Yesu natamka neema yako Bwana kwa watoto wote wa shule Bwana. Asante kwa na wao midterm Bwana. Asante kwa vile wamekuwa na wazazi wa wiki Jehova, naomba wanaporudi shule, wengine wanarudi kesho, wengine Tuesday Bwana, natamka kibali chako wakiwa ndani ya hiyo shule, natamka neno lako ndani ya maisha yao, wakawake moto kupitia neno lako Jehova, wakawe moto kwa wale wanaowazunguka katika jina la Yesu Kristo. Natamka ulinzi wako Bwana ndani ya maisha yao, kutana mahitaji yao, kutana na haja zao Baba, kutana nao Bwana ndani ya ujana wao Baba, kutana nao, wapiganie, washindanie, watetee Bwana. Nakataa mataka ya mapepo, nakataa mafundisho ya giza ndani ya maisha yao. Naomba ulinzi wako Bwana, naomba utetezi wako Bwana. Nakataa nyoto ndani ya mashule yao, nakataa taka za shetani ndani ya mashule yao, ndani ya mali wako Jehova. Damu ya Yesu iwafunike na kuwazunguka, damu ya Yesu iwatetee, damu ya Yesu iwapiganie, damu ya Yesu inene mema kwa maisha yenu, inene mema kwa ujana wenu. I speak in greatness in the name of Jesus. I speak greatness. Raba zote le baba remakana raba zetelea, natamka ukuu, natamka ukubwa. Raba zetere baba, light to the nations, light to the nations in the name of Jesus. I speak a blessing, I speak a blessing in the name of Jesus, Son of the living God. We honor you, Jehovah. We exalt you and magnify your name. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana awabariki, munisalimie mnaporudi. Amen. Mwende shule salama. Mungu awabariki. God bless you. God bless you. God bless you. Bwana akubariki. Bwana akubariki. God bless you. God bless you. God bless you.
Umejawa na neema na rehema tele.
Hakikisha umenisalimia. God bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you. Bwana akubariki. Bwana akubariki.
Umejawa na neema na rehema tele.
Hallelujah. God bless you. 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 God bless you.
Umejawa na neema na rehema tele.
God bless you. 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 Hallelujah.
Umejawa na neema na rehema tele.
God bless you. Amen. God bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you. Bwana akubariki. Bwana akubariki.
Umejawa na neema na rehema tele.
God bless you. Amen. God bless you. Hallelujah. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Hallelujah. Hata hiyo ni mishale. Hallelujah. Wataenda na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Andaa sadaka yako ya heshima tumtolee Mungu wetu sadaka nzuri za heshima, maana sisi ni watu walioheshimiwa. Amen. Hatutatupa mshale moja, tutatupa mishale yote kwa utukufu wa Bwana, maana shida sio hiyo shida, kitu ni Bwana anataka kutufanya nuru. Kuna kikubwa cha kuwekwa nuru ya mataifa, kuwekwa salvation to the nations. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord, for the word. We thank God for his word because he knows the right time for the right word. Amen. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Hallelujah. We are going to worship the Lord with our substance, na shetani hatapata nafasi ndani ya maisha yetu. Amen. Maana Bwana anaenda kutenda mema ndani ya maisha yetu. Hallelujah. Usichoke kutoa. Usiseme nimetupa mshale wa cheki ya mjengo, sasa cheki ingine ya viti, hata hiyo tupa mshale, hata ingine ya fungu ya 10 tupa, hata ingine ya sadaka na shukurani. Haleluya! Usitupe mshale moja tu ama tatu, ungetupa tano na utupe sita ili uangamize. Inaitwa shamu ama inaitwa nini?
Iangamie kabisa. Haleluya. Tunaendelea kuandaa na kutoa sadaka zetu. Tunaandaa kama iko kwa simu, kama iko kwa pochi na unaona haina heshima, hiyo rudisha. Toa ile iko na heshima, utoe kwa imani, maana tuna Mungu wa vyote. Haleluya, tuna Mungu wa vyote.
Umejawa na neema,
Na neema tele, umejawa na rehema na rehema tele,
na rehema tele. Umejawa na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele.
na neema tele,
Umejawa